Yule pale, yule pale, yule pale tunamuona.
God have mercy upon us.
Yule pale, yule pale, yule pale tunamuona. Weka dawa CCM, wewe apewe kura za mia. Kada wa CCM apewe kura za ndio.
Hebu muone huyu ngedere anavyotembea kwa kujidai. Yaani unaweza kusema yeye ndio mwenyekiti wa chama. Yaani anajitupa, anajitikisa tikisa utadhani ni mti. Ngoja kwanza kijilete kitambi chake hapa afu kione. Yaani kina nyuzi.
Ah, mzee mwenzangu we, mambo yanaendaje?
Ah, Mama Aisha, mambo yanaenda poa. Ah, sorry, kumbe ni mzee Komba. Ah, mambo yanaenda poa mzee mwenzangu.
Afu jiheshimu Kimaro, jiheshimu sana wewe. Mwangalie kuna bicho lake. Nani Mama Aisha?
Will you keep quiet?
Tuheshimiane wewe. Wewe leo nimekuja na furaha zangu usiniboe, sawa? Sitaki kabisa kuboreka mimi leo. Nina raha zangu leo. Leo kuna mkutano wa maana leo.
Yaani ulivyokuwa unatoka kule mbali nikasema lile chura ni nani lile linalokuja kule? Ah, ulivyosogea karibu nikasema mbona kama mchicha? Ah, ulivyokuja sasa hapa karibu kabisa ndo nikaona kumbe ni wewe Komba. Sorry bwana mwenzangu, mzee mwenzangu na wewe bwana, unajua tumetoka kwenye chama pinzani. Sasa sasa hizi tumeingia huku. Wewe mwenzangu unaona yaani umeenda spidi. Umezoeaje haraka haraka hivyo tayari umeshaanza hadi kupiga vitu vya kijani kuanzia kichwani mpaka unyayoni. Yaani unajua nabaki natekewa. Mwenzangu una spidi kali. Umezoeaje haraka haraka hivyo? Hebu nipe hizo siri za maendeleo.
Wewe na hilo komwe mchongoko na wewe nini sasa ambacho unachoshangaa hapa? Maendeleo gani sasa ambayo nataka nikupe? Wewe kwani uweze kubadilika?
Wetin be this?
Ah, wewe ukishatoka kwenye chama cha ajabu ajabu ukiingia kwenye chama cha maana, chap chap tu una change mazingira.
Wetin be this?
Unaweza kutupia vitu vya kijani. Mimi nimetupia zangu vitu vya kijani hivi, uone ninavyong'aa. Alafu masuala ya kuniita chura sijui ni mchicha. Tuheshimiane Kimaro. Acha mambo yako ya kiboya.
God have mercy upon us.
Mimi nimeng'aa. Wewe nisifie tu kweli, acha wivu. Kama vipi nawe katafuta vitu vya kijani. Kwanza leo kuna mkutano wa maana leo. Dodoma yote ya kijani. Wewe uone hivyo. Hapa yenyewe nimejiandaa. Yaani basi tu nimefeli feli tu hela tu hazijanitembelea vizuri. Yaani ningekuwa zangu Dodoma sasa nilikuwa najimbia zangu kama vile yule pale, yule pale tunamuona, yule pale, yule pale tunamuona, yule pale, yule pale wewe acha kabisa.
Wewe kipunyuli mabunyo wewe acha kunipiga makelele kelele yako hapa bwana.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yule pale yule pale yule pale nani bwana na wewe? Wewe juzi tu ndo umeingia kwenye chama hapa. Tumebadilika wote wawili tena tulikuwa tumekabwa kwenye koo kweli kweli na hiki chama kilichopita kwenye maisha yetu.
God have mercy upon us.
Alafu sasa hizi unajikuta mwenyewe basi yani ndo kama vile sijui ndo kada yule wa kwanza kabisa mwanzilishi. Hebu tuliza komwe na wewe bwana, nenda taratibu bwana. Ehe, haya niambie sasa unaenda Dodoma au unabaki na wewe hapa kama ngedere? Maana yani hapo ulipo una kiherehere kweli kweli na hata shilingi 100 kupeleka Dodoma huna.
Wewe naye nini naye, punguza makasiriko baba, punguza makasiriko, utakuja kufa. Mwanaume hutaki kuwa na gubu. Ah, ukiona wenzio angalau wamebadilika, wanaendelea, wanapambana mbele, wanasonga mbele na maisha mengine, wewe naye wapongeze. Hilo gubu litakuja kukuua. Ndio maana kipara kinazidi kuvutika nyuma tu. Na wewe soon nakwambia hivi, hicho kipara kitakuwa kigumu kama jiwe la volcano. Ya, badilika, badilika mzee mwenzangu, badilika.
Yote 9 10 mzee Komba hapa nilipo, lakini bado nina uchungu. Yaani moyo wangu bado naumia, hata sielewi sijui nina matatizo gani.
Wewe Kipwiru nakwambia hivi, punguza hayo mambo ya makasiriko, makasiriko. Makasiriko ndio yanakufanya unasikia uchungu. Punguza, punguza mzee mwenzangu. Ah, wewe makasiriko yako atakuja kuua. Nimekuja tu hapa na nguo za kijani tayari ushapaniki paniki, tayari ushachanganyikiwa. Punguza hayo mambo. Alafu haya niambie sasa, nini sasa shida kinachokuuma uchungu wewe? Kama sio mkeo kakufanyia upumbavu mwingine, kakufanya nini mkeo?
Wewe Mwalikigego mwenye nyota ya Ufirauni, hebu acha kunipanda kichwani na wewe. Mke wangu kanifanya nini? Sasa mke anakujaje kujaje hapa na wewe? Tumewahi kuzungumzia wake zetu hapa kwenye hiki kijiwe.
Wetin be this? Wetin be this?
Hebu nenda zako kwa mke wangu. Wewe siliwahi kuambia tu mara moja kwamba amenikera huko, nilimkuta na nani na yule kinyozi mfaume. Ndio maana mambo yakafurugika pale nyumbani kwangu. Sasa wewe sasa hizi mke wangu tena kanifanya nini? Nimeongea masuala ya mke hapa. Ni hiki chama tulichotoka bwana na wewe. Ah. Wewe uone nani wagombea wale mafahari wawili wanavyobishana bishana kila sana na kuaibishana. Hiki chama sijui kinaenda kufa, mimi hata sielewi. Yaani wewe yule na yeye mwenyekiti anang'ang'ania tu hapo kila siku. Sijui ameweka mabilioni, sijui ameweka nini. Hata kama amekisaidia chama si waachie wenzao na wenyewe waongoze. Ah, yaani mimi wananikera. Ah, ngoja kwanza na mimi nipambane tu nitafute nguo za kijani saizi na likofia likubwa kubwa la kijani. Tena mimi sitafuti kama ya kwako hiyo, natafuta lile la kuzunguka kabisa la mviringo kama beseni. Yaani nasikia uchungu, ngoja kwanza nikatafute na mimi nguo.
God have mercy upon us.
Yaani mzee mwenzangu bwana, yaani una vituko na wewe bwana. Sasa wewe nini sasa siku zote hizo? Uchungu wa kazi gani baba? Toka mzima mzima, ingia miguu yote humu, achana na masuala ya kijinga hayo.
Wewe na kipunyulu unamchekacheka nani na wewe? Hebu tulize hilo komwe lako, mwangalie na kipara chake kama Baltazari.
Wetin be this? Wetin be this?
Mwangalie kule, toka hapa. Yaani wewe kidogo tu usiambie mtu una uchungu kidogo tayari ushaanza kuchekacheka. Unachekacheka nini sasa?
Mpeni raha mwenyekiti, mpeni raha, ae, mpeni raha mwenyekiti, mpeni raha, we ae.
Kimama Mbwinyo leo ulivyochachuka ni kama umekukamulia ndimu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yaani umechangamka kweli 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 kweli. Utazani una malipo, kuna wakati fulani utaenda kupokea. Wewe naye nani ampe raha bwana? Nimeshakwambia mimi na uchungu bwana. Nani ampe raha? Ampe raha, ampe raha, ampe raha kitu gani? Wewe naye yani hivi, yani unajua mimi nakushangaa kweli wewe. Hiyo sauti mwenzio yule Komba aliitumia vizuri kampa ajira akapata pesa kwenye hicho chama. Wewe umekalia tu kuzungusha hicho kipara chako tu mtaani, unakizungusha kinaungua jua kila siku kinang'aa, utazani ni kioo cha chooni. Na hizo ndevu zako zilivyoshamiri sasa, utazani ni muhindi koko alikosa matunzo.
Wewe tokea mwanzo nishakwambia wewe ngedere, punguza makasiriko, punguza na huo wivu, utakuja kufa.
Yote tisa tena kumi, tukiachana makasiriko yangu. Hivi wale wasanii walivyobebwa jana kwenye treni wanapopelekwa Dodoma, sijui wamepanda bure. Maana hivi imekosekanaje na mimi? Sasa sina mimi tu wangefanya tu mchakato na mimi niende. Ningetafuta nguo za kijani. Labda uchungu ungenikata. Maana eti kwamba si kweli.
Kabisa kabisa mzee mwenzangu. Sasa tukiachana na hayo mzee mwenzangu, una hata 30,000 ya karibu hapo basi niangalie namna basi mimi ndio zangu Dodoma. Hizi nguo za kijani zinanyenyeda hapa mwilini, natamani hata niwepo Dodoma saa hizi nikiwashe pale.
Wetin be this? Wetin be this?
Masuala ya kumwimbia mwenyekiti si unajua tena.
Yesu na Maria. Unasemaje wewe ngedere?
Mzee mwenzangu, hata teni basi, teni tu linatosha.
Sasa njia uliojia nayo hapa ile pale kipunyuli kimama Mbwinyo wewe mwali kidogo mwenye nyota ya uchawa. Unamletea nani uchawa hapa? Unadhani mimi nina pesa za kuchezea za kugawagawa tu hapa? Eti una 10 hapo, eti una 30,000. Yaani hivi hicho kipara chako kinakusaidia kweli huko ndani? Kweli akili ni nywele. Kwa kweli nimekuja kuamini leo. Yaani kumbe watu wote wenye vipara mnaga akili. Haya, toa komwe lako hapa bwana, sitaki kukuona tena.
Sawa baba, naondoka. Acha nizungushe zangu tu hizi nguo zangu za kijani mtaani. Wewe nini bwana wewe?
Ndio toka bwana, nenda kazunguka kama mchicha. Da, yani huu uchungu na wivu vitakuja kuniua. Sema kwa hili shangwe la leo, ngoja tu na mimi nitoke tu nikatafute nguo za kijani nizunguke mtaani. Ila sasa hapa cha kufanya nazunguka mtaa mwingine tofauti kabisa na huu mzee. Maana tukikutana na huu mzee Komba, atanichachafya.
Mama, leo ni macho yangu ama naota? Wewe naipunguza kiherehere, unaota nini? Sio juzi tu ulikuwa nani chama mapinzani, sasa umekuwa chama tawala. Jamani, au kwa sababu ya mkutano mkuu ndio maana umehama? Maana nashangaa umekula miwani ya njano na nguo za kijani. Yaani ndo nimetekewa mama, vipi? Au na unaenda Dodoma? Wewe naye siku hizi umekuwa mpashonako sana, mambo mengine yakupite, hayakuhusu.
God have mercy upon us.
Kwani nikivaa miwani ya njano na nguo za kijani, wewe kinachokuuma nini? Kwani mtu hawezi kuvaa hizi rangi? Wewe naye nini? Hem, tulize hilo komwe lako bwana. Hem, achana na mimi. Sawa mama, ndio najua, ndio sawa, mimi mpashonako, sawa ndio hayanihusu. Lakini mama, sijui kukuona umevaa nguo ya kijani wala miwani ya njano. Leo tangia nizaliwe, leo ndo mara ya kwanza naona.
Wetin be this? Wetin be this?
He? Nisishangae jamani. Inahusu. Utanikera sasa hivi wengedere, utanikera sasa hivi. Alafu kwanza humu ndani nimekuamsha tangia asubuhi. Unazubazubaa unajizungusha zungusha tu humu ndani. Baada ya kwenda kutafuta mboga huko tuje tupike mchana hapa, unajizungusha zungusha unazungusha komwe huku unapeleka komwe kule. Sasa sikiliza, nakwambia hivi. Leo tusipokula mapema leo mchana, leo utakiona sasa. Hizi nguo za kijani ndizo nitazivua nikupigie nazo hilo kichwa lako hilo. Sasa mama jamani, makasiriko ya nini jamani? Watu tusishangae. Mimi tangia nizaliwe si kukuona hivyo. Mimi nakujua wewe mpinzani ile ngichangincha yani, mpinzani yule konki.
Jesus, Jesus, Jesus.
Leo hii vipi? Lakini okay, hayanihusu kweli. Basi mama, basi jamani. Aya, kongoja kwa zako mlango ule pale, nenda kanitafutie mboga. Nenda kachukue mboga haraka sana. Peleka kombe lako sokoni bwana, kachukue mboga. Maana unaona unashangaa shangaa tu hapa unamtolea macho nani? Alafu ukienda huko nisikilize vizuri, kanitafutie na fundi wa dishi. Aje anitengenezee dishi vizuri kwa juu, maana naona TV nawasha hapa, naona inaonyesha machenga chenga sijui nini. Maana naona naweka station ya taifa hapa hamna kitu hata ninachokiona. Nenda kanitafutie na fundi aje hapa niangalie mkutano mkuu mimi wa chama tawala. Maana nimeshachanganyikiwa saizi, afu unaletea pigo zako za ajabu. Toka bwana, kwanza usinizubalie zubalie hapa. Shakuwa kesi tena hapa, haya natoka. Na uwahi kurudi, wala ukakesha huko sasa, niendelee kukusubiri hapa na njaa. Ukesha huko ukapiga story na mashoti zako ndio utanitambua tena. Yani kwa machama kina stress.
Will you keep quiet?
Yani ukiama chama nakwambia unapata stress, yani mambo hujayazoea. Lakini yani utakaje sasa kwenye chama chenye stress? Kwa kweli bora hata stress ya kuhamia kwenye hiki chama kuliko stress ya kuwa kwenye hiko chama chenye stress. Maana wenyewe tu wanaongoza vyama tu wenyewe hao, nakwambia. Viongozi wa juu wanarumbana, huyu anamgongea yule, yule anamwambia huyu wiki. Yani kwa kweli hiki chama hapana, kwa kweli siwezi kabaki kwenye vyama kama vya hivyo. Mimi hiki chama nilichoingia kwa kweli ndo naona amani. Maana sasa hizi naona Tanzania yote ya kijani. Hata ingekuwa Dodoma sasa hizi, ningekuwa Dodoma sasa ningekuwa na shangwe kweli kweli. Yaani niko hapa, acha niangalie kwenye TV tu nitawaona hata hapa hapa tu, nitapata shangwe hapa, nitakuwa nijimbia zangu.
God have mercy upon us.